Hatuwezi kabisa. Ningekuwa na muda mwingi ningelirudia hilo somo, lakini ninaomba Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kulielewa zaidi. Kutoka katika Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa somo la leo linasema zawadi za Roho Mtakatifu. Tuombe kwa ajili ya somo. Baba yangu na Mungu wetu sana, katika jioni ya leo umeruhusu nisimame hapa nizungumze maneno yako. Sio rahisi, ila naomba uniweke msalabani, wewe mwenyewe uweze kuonekana kupitia kwangu, na Roho wako Mtakatifu anipatie tafsiri zilizo sahihi, na sote uweze kutubariki jioni ya leo na utuponye katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Nilikuwa ninaomba mwalimu anayejifahamu ni mwalimu aje asimame hapa.
Mwalimu shuleni.
Mwalimu shuleni. Hata mmoja yule njoo tusimame hapa. Alafu mwimbaji wa nyimbo anayependa kabisa kuimba vizuri kabisa pia anaweza kuja akasimama. Anapenda kabisa kuimba, yani ni mwimbaji kweli kweli.
Hata
Yaani anasema kabisa mimi hii Mungu amenipa. Haleluya.
anatambua kipaji chake cha kuimba, si ndivyo?
Yaani hii Mungu amenipa. Usione aibu kile Mungu amekupatia. Mchungaji angekuwepo pia hapa ningemuita. Yule ambaye anasema kwamba mimi Mungu amenijalia hekima, ukarimu kabisa kabisa. Yaani amenipa ukarimu, amenipa hekima, amenipa busara.
Utajuaje
Wewe mwenyewe tu, yaani kwa hiyo ninyi wote nyinyi ni wachoyo.
Tambui zawadi hizo za nini?
Jamani, somo la leo ni muhimu sana. Haleluya. Nataka tutumie njia ili tuweze kulielewa. Haya basi, ngoja hawa waliofika hapa. Somo letu la leo linazungumza juu ya zawadi za Roho Mtakatifu. Nitasoma tu kwa muda. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 aya 4 mpaka aya 7, kama umepata sema amina. Inasema, mko pamoja na mimi leo? Jamani, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya 4 mpaka ya 7 inasema, basi pana tofauti za nini? Bali Roho ni tena. Pana tofauti za huduma na Bwana ni kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana asifiwe sana. Na Waefeso sura ile ya 4 kuanzia 12 tunaona Mungu akawaita wengine kuwa nani? Mitume, walimu, manabii. Sijakwambia hakuna uimbaji pale. Kuna atuanze pamoja. Walimu, wachungaji, mitume, manabii, malizia wa mwisho wainjilisti. Sasa katika mambo ambayo huwa tunaweza kuyachanganya, kwa mfano kuna vipawa na pia kuna karama. Unaelewa hiyo? Unaweza kutofautisha? Leo nataka tuanze kwa kujifunza. Kuna vipawa na nini?
Na karama. Mara nyingi hivi ukivisoma kwenye Biblia huoni kama vina tofauti sana, si ndio? Lakini kuna utofauti kidogo sana, sio mkubwa sana. Kwa mfano, kuna watu wengi Mungu amewapa vipaji, yaani amewapatia, lakini vyenyewe vinatumika wapi? Kule duniani kule, ila vinaweza vikabadilishwa vikatumika wapi? Kanisani, kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Na hapa sasa kuna wengine wanachanganya, wanaingiza, kuna kitu kinaitwa talent. Siku hizi kuna watu wanasema Marekani, America got the talent, East Africa got the what? The talent. Talent una create wewe mwenyewe, yaani wewe mwenyewe unajitengeneza kuwa na kipawa bora zaidi kuliko watu wangapi? Wengine. Lakini vipawa na karama vinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa mfano wale watu wa talent, anaweza akawa mwanaspoti, anaweza ikawa mwimbaji. Wewe ni mwimbaji, lakini uimbaji wako wewe Mungu amekupa hichi kipawa. Bwana asifiwe sana. Hichi haukitumii kule nje, unakitumia ndani kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Yes, kuna mwalimu hapa. Huyu mwalimu ni kweli anatumika kule nje, lakini ameamua kutumia hii kipawa ambacho Mungu amempatia hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Kuna viongozi hapa, mzee Bamba, hebu simama kidogo. Huyu ni kiongozi mzuri sana, administrator mzuri sana. Haleluya. Angeweza kuitumia, anaitumia kule nje, lakini pia anaitumia hapa ndani kanisani kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kaa mzee wangu, samahani kwa kusimamisha. Nimetoa tu mfano, nendeni sasa mkakae. Najaribu kutoa mfano hapa muweze kuelewa vizuri somo la leo. Na kwa hivyo basi hizi zote kwa kusudi moja, nalo ni kwa ajili ya huduma katika Kristo. Haleluya! Ndio maana somo la leo linasema kwamba zawadi za Roho nini? Mtakatifu. Nani anayezitoa hizi zawadi? Nani anazitoa? Ni Mungu peke yake. Na anapozitoa hizi amezifananisha kama mwili. Mwili huu una viungo tofauti tofauti, hiyo Wakorintho sura ya 12. Una viungo tofauti kabisa, lakini vyote vinafanya kazi moja ya kujenga nini? Mwili. Na haujawahi kusikia mkono ukishindana na nini? Na macho. Haviwezi kushindana. Vyote vinafanya kazi kwa lengo moja, kuujenga mwili. Na Mungu amefananisha hivi vipawa na karama zilizopo ndani ya kanisa ili viweze kufanya kazi moja ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Hauvitengenezi wewe mwenyewe, hauvitengenezi, ni Mungu anakupa. Mungu anakupa. Kwa hiyo utakuta wengine hapa ni wakarimu, wengine hapa ni wenye hekima, wengine ni washauri wazuri hapa. Yaani kuna watu hapa ukikaa nao kuwaomba jambo wa kushauri, utaweza kufurahi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio wale ambao unawaambia jambo tayari mpaka sehemu yote lishajifahamika. Yaani ukimwambia tu jambo amekaa nalo moyoni, anakaa anakushauri na anakuombea na anakutia moyo, na utaona mabadiliko katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametoa hivi vyote, yeye ndiye anayetoa na sio mwanadamu yoyote. Hizi sio talanta, sio talenti. Unaita kizungu anaita talenti. Talenti unazitengeneza mwenyewe, uwe maarufu, utangazwe kila mahali, yani uonekane maarufu, upewe sifa na kila namna. Ni Mungu ndiye anayefanya, anakupatia, na utaona tu hata ukifanya unafanya na kumpatia Mungu utukufu katika kila jambo. Hata ukiwa kule kazini kwa serikali, utamwona huyu mtu amejawa na Roho wa Mungu, na kila kinachotendeka anampa Mungu utukufu kwa sababu anamwakilisha. Tunayo mifano mizuri. Kwa mfano Yusufu, si alipewa uwezo wa kutafsiri ndoto? Si mnafahamu hivyo? Msifikiri hizi zilikuja tu baada ya mitume. Alipewa uwezo wa kufanya nini? Kutafsiri zile ndoto. Ana uwezo wa kutafsiri, na zote alikuwa akifanya akimpa Mungu utukufu. Tunamwona mwingine Danieli na wenzake. Bwana aliwapatia uwezo wa kutafsiri ndoto, alikuwa na uwezo wa kuwapatia maono, lakini vyote walivyokuwa wanavifanya wanampa Mungu utukufu, vinatumika kwa ajili ya huduma ya Kristo. Haleluya! Sio kwa ajili ya Rajabu kujipatia utukufu, sio kwa ajili ya mchungaji fulani kujipatia utukufu, ama mzee wa kanisa fulani kujipatia utukufu. Hapana, hivi ni kwa ajili ya kumpatia utukufu Mungu mtakatifu wa Israeli, na hasa lengo kubwa ni kulijenga kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwenye kanisa hapa, kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni shemasi ama kiongozi wa idara yoyote, kumbuka unayafanya haya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Na hauhitaji kutumia nguvu zozote kuyafanya haya, maana unatoa huduma kwa Kristo, unaujenga mwili wa Kristo hapa duniani. Naomba tusome tena hili neno la Mungu takatifu ambalo leo ndilo haswa napaswa kuweza kulisoma. Some kitabu cha Efeso sura ile ya 4, sura 4 mstari wa 12. Anasema, kama umepata sema amina. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Na in fact, tusome tena Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 na ule mstari wa mwisho wa 11. Inasema hivi: lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgaia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana asifiwe sana. Kama apendavyo yeye. Kwa hiyo hata ukiwa ni mchungaji, ni Mungu ndio anakupa uchungaji. Hata ukiwa ni mwalimu, ni Mungu ndiye anakupa ualimu. Nimebahatika kusoma kwenye chuo cha kanisa. Walimu wa kule wanaitwa priest, makuhani. Na ni kweli ukikutana nao wakakufundisha ukakaa nao, utaona kabisa ni makuhani wameitwa na nani? Na Mungu. Kabisa kabisa. Nimekutana na wainjilisti, sijakutana na manabii. Mitume sijakutana nao, ingawa pengine wapo, ila huwa hatuwaiti.
Wengine wapo pia Mungu amewapa vipawa vya unabii, ila hatuwaiti kwa sababu tunaamini tunaye roho ya unabii. Bwana asifiwe. Ingawa pia hatusemi ya kwamba hatotokea nabii, maana hata roho ya unabii haijasema hatotokea mwingine zaidi ya Ellen G. White. Tuwezi jua. Lakini yote haya ni Mungu ndio anayatoa. Ikiwa pia Mungu amekupatia karama ya kunena kwa lugha alafu na kutafsiri, yote hii ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya kazi yake. Angalia ile ya kwanza, karama ambayo wanafunzi walipata baada ya maombi ya siku 10 ilikuwa ni ipi?
Uwezo wa nguvu ya Mtakatifu.
Kwa karama. Yes, Roho Mtakatifu aliwashukia. Lakini karama ya kwanza ilikuwa ni ipi? Kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Yaani walinena kwa lugha. Ile unajua ilikuwa ni nini ile? Lengo aende kwa mataifa yote wakahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweza akakupatia hii, na Mungu anavyotoa kwenye kanisa hawezi kupatia wewe mmoja zaidi ya moja. Hawezi kupatia wewe mmoja zaidi ya nini? Ya moja. Atakupa hiyo moja uitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Uje ukasema mimi nimepewa zote, hakuna kitu kama hicho. Hapo utakuwa ni wewe unajitengenezea hayo mazingira, lakini Mungu anakupa kimoja tu kwa ajili ya kujenga kanisa na wengine pia anawapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo basi, pindi ninapoona kwenye kanisa, kama wewe utakuwa unaipigania hii karama, kama utakuwa unapigania uongozi, kama utakuwa unapigania kufanya huduma fulani, wewe haujaitwa na Mungu, hiyo utaigeuza kuwa talanta, maana unaitengeneza wewe mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa nani? Sio wa Mungu, wa kwako wewe mwenyewe. Ndio wale unasikia sasa, kama mwaka huu mimi hamjanichagua basi, na hata zaka na sadaka hatoi. Ila ikifikia mwaka huu, si mtafanya uchaguzi mwaka huu kwa ajili ya mwakani. Mtafanya uchaguzi.
Mwakani.
Si ndio?
Mwaka huu mwishoni.
Mwaka huu mtafanya mwishoni kwa ajili ya mwakani. Kuna wale hata ambao sijui ni hapa, sidhani kama ni hapa. Utaona tu mwishoni wataanza kutoa zaka na sadaka vizuri. Utaona tu wanaanza kutoa, hata wako active mwishoni mwishoni, ili kidogo kwenye jicho la kanisa wasomeke. Hawa wanajitengenezea uongozi. Alafu watu kama hawa ndio wanasumbua kanisa, na mwishoni ndio wale ambao wanachoka kiroho. Ukimsikia Mkristo anasema nimechoka kiroho, yaani nimeanza kuchoka, nimeanza kuchoka, huyu ana shida, maana huyu anajitengenezea utukufu yeye mwenyewe. Ndio maana akitikiswa tu kidogo ni rahisi sana kususa kila kitu, anasusa kabisa. Sasa huyu anamsusia nani? Nani anamsusia? Anamsusia Mungu, anajisusia kanisa, ama anajisusia mwenyewe? Anadhani ya kwamba pasipo yeye Mungu hawezi kufanya nini? Kufanya kazi. Niliwaambia mwanzoni hapa, siku ya kwanza, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani umaarufu wako, pesa yako, elimu yako, kama haina Yesu, hiyo ni sawa na zero. Hata mimi hapa mchungaji nisome na PhD, niende nikasome PhD zote, kama hiyo PhD haina Yesu ni sawasawa na bure tu, nitaanza kujitengenezea mazingira ya kuutafuta umaarufu. Ndio hii leo unawasikia kuna wahubiri maarufu sana duniani wanajitangaza, wanajitengenezea. Sasa hawa sio vipawa wala sio karama, hawa ni talanta. Tunaita nini? Talented. Tutawaita preacher talented, God What me I don't know. Wanajitengenezea umaarufu, unawasikia kwenye redio, mimi fulani, mimi fulani, mchungaji fulani, nabii fulani, mtume fulani, yuko fulani, anafanya na miujiza. Miujiza, si ni miujiza tu ndio wanatumia. Karama ya uponyaji, miujiza. Sasa sijui na kanisani wapo, ila kanisani kwangu mimi sijawaona. Mimi sijawaona. Na mimi binafsi nikiwaona, mimi binafsi, mimi kama nakutana nao macho kwa macho namwambia tu mzee, tafuta, acha roho wa Mungu akufanye nini? Akutumie. Yaani ule upentecostalism, unauelewa vizuri? Ni aina ya kujitafutia umaarufu kwa kuitumia karama ya Mungu yaani unajitangaza kila mahali, kila mahali, unawadanganya watu. Na wengine Biblia inasema watadanganywa hata yamkini walio wateule. Wako wengine hapa kwa kutumia karama tu ya miujiza, wanashika TV, wanaponywa, sijui wananunua gari, this my car is protected by the blood of Jesus. Oh, sijui leta nguo zitaombewa, sijui leta maji, oh, sijui leta nini, sijui nini. Hawa watu wana created talented wenyewe, hawakuitwa na Mungu. Ndio maana wengine sasa wakishakuwa wamedanganya dunia hii. Kuna mmoja Kenya wiki mbili zilizopita aliua mke wake, akaenda akahubiri hapo kanisani, kanisa lake, akaua mke wake mbele ya kanisa na yeye mwenyewe akajiua. Unaona haya mambo? Yaani ni shida, ni shida kabisa. Kwa hiyo kama Mungu amekuita, kama Mungu amekupa hicho kipawa na karama, ikiwa ni ya uponyaji kwa kutenda miujiza, hautojisifu, hautojitukuza. Ikiwa Mungu amekuita wewe kuwa mchungaji ama mwinjilisti ama shemasi ama nani ama mkuu wa idara fulani, hautojitafutia utukufu wewe mwenyewe, utauacha utukufu kwa Bwana. Nazungumza na kanisa jioni ya leo, nazungumza na nyinyi, ndio. Yaani hiyo, huo ndio uhalisia. Ukifanya huduma kabisa, unajua ninaenda kufanya kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Naenda hospitali kuombea wagonjwa, wakipona wale nampa Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Ninatoa kanisani mali na kila namna, kila ninachokifanya Mungu anapewa nani? Sifa. Mimi niko chini ndani. Maana unajua hata mali alizokupa katika hiyo ukarimu ni Mungu amekupa, tu Mungu amekukabidhi. Haleluya. Hata ukiwa kule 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 kwenye uongozi kule serikalini, Mungu amefanya kuwa Danieli, utafanya yote kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo, huyu Mungu wetu anataka tumpe utukufu, tutumie vipawa na karama hivi kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kusiwepo, kama kutakuwa na tofauti kati yetu, kutakuwa na mashindano kati yetu hapa Miani ama kwingine kokote, then kuna shida. Hiyo roho lazima leo tuikemee iondoke.
Amina.
Kama mtakuwa mnafanya mnavutana hivi, mnavutana hata mkutani, hata mwangaliani hivi, hapo kuna shida. Lazima mkae pamoja. Ndio maana ya haya maombi ya siku 10, ndio maana ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amen.
Nazungumza na nyinyi lakini ndio nimeomba Mungu leo anisaidie, anifunike tu hiyo ni utoto utoke yote nihubiri Injili.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Yes. Yaani ni hivyo tu. Alafu hata mimi ukiniona ninakosea, una njoo hapa Rajabu, wewe unajisifusifu sana. Hebu njoo, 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 njoo kwanza hapa tuongee naye vizuri kwa hekima na busara. Haleluya. Kuna watu hapa wananiitaga na wafahamu sana na wanaanza kuniuliza na maswali kwa njia nzuri. Kwa hivyo tufanye hizi zote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusiwe kama wale wa kule nje duniani kule ambao ni wao wanajitafutia utukufu.
Kuaga ya kwamba Mungu huyu wa Israeli hata ukiwa hapa hapa Miande katika maombi haya atakujibu,
Amina.
atakuponya. Hauna haja ya kukimbia sijui wapi, hamna, huko ni kuhangaika tu, tena hiyo ni pepo. Tulia hapa. Bwana asifiwe sana. Tulia, tulia miguuni pa Yesu, zungumza na Bwana, atakutendea miujiza, atakuponya kimwili, kiakili na kiroho, anaweza. Bwana asifiwe sana. Hakuna haja ya kuhangaika hangaika. Wewe yani unatembea na Yesu si wapi mpaka si wapi si mpaka ni wapi? Yani huyu Yesu unatembea naye yani hapana, unajitengenezea muujiza. No. Kwa hivyo ni muhimu tuwakumbuka haya mambo, tumtegemee Mungu, tufanye yote kwa ajili ya utukufu wake, tutumie hizi zawadi ambazo Roho Mtakatifu leo atatupatia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Roho ya unabii inasema ni usaidizi wa Roho Mtakatifu wa Mungu ndio unaoandaa watendakazi. Yaani ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeandaa nani?
Watendakazi.
Watendakazi. Mashemasi, wakuu wa idara, wazee wa kanisa. Katika mtumishi wa kimbingu Roho Mtakatifu lea watazawadiwa nguvu ya kushinda ya ujumbe wa kweli kwa uzuri mtakatifu. Ellen G. White, Gospel Workers.